Yes, there is a relationship between asthma and eczema. Kwa sababu zote ni eczema ni allergy ya ngozi. So watu ambao wanapata allergy ya ngozi inaitwa pia allergic dermatitis. So hiyo na pamoja na asthma zote ni maradhi ambayo yanasababishwa na allergy. Allergy kiufupi ni hali ya mwili ya binadamu ku overreact. Kwa sababu huwa tunakutana na vitu tofauti tofauti katika mazingira, vitu ambazo zinaingia katika mapua, kwenye mapafu, kwenye mdomo, vitu ambazo tunazigusanisha katika ngozi na kila kitu. Lakini watu wengi, majority of people, hawa react, hakuna reaction yoyote ambayo wanapata wakati wakikutana na kitu, cream, sabuni fulani, cream fulani, mafuta fulani, chakula fulani, njugu, samaki, mayai. Hizo ni vitu ambazo watu wanakula na hakuna reaction yoyote ambayo mwili huwa inaonyesha. Lakini watu ambao wako na, wale watu ambao wanaitwa wako na allergy, vitu kama hizo zikigusa mwili wao kwa njia yote, aidha kupaka katika ngozi au kula kama mayai, njugu na vitu vingine, samaki, au kuingia katika hewa, kuingia katika njia za hewa kama vumbi, moshi, marashi, udi na vitu kama hivyo, mwili wao huwa ina overreact, ina react, either mtu atapata kujikuna au tumbo litamsokota au vitu kama asthma. Sasa kwa sababu mwili wa binadamu mwenye asthma, tushasema kuna wale ambao wako na allergy, mwili yao ina overreact. Vumbi ni kitu ambayo tunakutana nacho kila siku, lakini wengi wetu hatuoni tofauti kwa sababu hakuna reaction yote mwili wetu ambayo inaonyesha. Moshi ni kitu ambayo tunakutana nacho kila siku, baridi ni kitu ambayo tunakutana nacho kila siku, lakini miili yetu iko sawa sawa, haina shida. Wale watu ambao wako na asthma, miili yao iko allergy, ina overreact. Sasa mtu ambaye ako na allergy, mwili inaweza react katika sehemu moja au sehemu nyingine au sehemu tofauti tofauti. Inaweza react katika ngozi, iwe wewe sasa mwili, ngozi ndo ina react kuliko sehemu nyingine za mwili, kuliko viungo vingine vya mwili. Au wewe itakuwa labda ni macho, macho yana react, yanakuwa red, yanatoa machozi, yanawasha kuliko kiungo chingine katika mwili. Au inaweza kuwa ni mapua, mapua yanafungana, yanatoa makamasi. Au inaweza kuwa ni mapafu, inaweza kuwa ni mapafu sasa iwe uko na pumu. Ikikushika mapafu, kama mapafu ndo atakuwa na react, basi tutakuita wewe uko na pumu. Lakini sasa alafu kitu kingine kwamba mtu ambaye ako na kiungo kimoja kina react, mara nyingi pia utakuta ako na kiungo chingine tofauti ambacho pia kina react. Si pumu peke yake, unaweza kuwa na pumu na eczema kama alivyosema, unaweza kuwa na pumu na rhinitis, pua pia inachimua, inaziba, au unaweza kuwa na pumu, macho pia yana react. So inakuja in different combination, kwa sababu wewe ni mtu ambaye wewe mwili yako uko na hali ya kwamba haisikilizani na vitu fulani katika mazingira. Kitu ambacho tunaita atopy or atopism ni kwamba mwili wako wewe hausikilizani na vitu katika mazingira. Yeah.
Kuna huu usemi kuwa wavutaji wa sigara inachangia pakubwa sana kwa mtu kupata pumu.
Uvutaji wa sigara unasababisha, kama nilivyoelezea mwanzo, ni sigara kusababisha pumu si aghlabu, si rahisi, lakini ina athari zake nyingine tofauti katika mapafu. Na kitu cha pili ni kwamba mtu ambaye ako na pumu, kuna wale ambao sasa wakikutana na sigara ndo wanaanza kupata hizo attacks. Inakuwa juu ukiongezea moshi na baridi na vumbi na sigara juu yake, wakipata sigara wanapata kufungana, wanapata shida ya kupumua. Lakini sigara athari kubwa sana inasababisha ni ugonjwa ambao ni kama cousin ya pumu, lakini ni mbaya zaidi kuliko pumu. Hiyo tunaita COPD. Huu pia ni ugonjwa ambao unashika njia za hewa na ni ugonjwa ambao hauji kwa sababu labda ya genes au nini, ni ugonjwa ambao unakuja kwa sababu ya pollution. Hali ya hewa kuharibika. So pollution and sigara ni the biggest pollution katika manyumba na hata nje. So ukivuta sigara muda mrefu inaharibu njia za hewa, kwa sababu ni kitu kigeni katika mwili sigara. Si kitu ati mwili inahitaji au ni kitu ambacho ni muhimu katika mwili, hakina lishe, hakina kitu yoyote. So ukiendelea ukitia tu moshi, ukitia moshi, mwili pia huwa una react, unafanya mabadiliko, na mabadiliko yakiendelea mara kwa mara, mwishowe inakuwa sasa mwili unabadilika kabisa, mabadiliko inakuwa ni permanent, hayana kurudi tena mwisho, na hiyo inaweza sababisha kuzibana au kufungana kwa njia za hewa permanent bila kurudi nyuma. Uzuri au tofauti ya pumu na ugonjwa kama huu ni kwamba pumu ni ugonjwa ambao unaweza kufungua, unaweza funguka wenyewe njia za hewa, au kupitia madawa unaweza kufunguka mtu akaanza kupumua vizuri. Huu ugonjwa mwingine unaitwa COPD, hata ukipewa dawa kufunguka kwake si kama vile ugonjwa wa pumu.
Umu Saida kupitia WhatsApp hapa anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Asante sana Umu Saida kwa kuendelea kwa nasi. Anauliza Dokta, je, kuna chakula kinazidisha au kinasababisha pumu kuzidi?
Kwa hakika katika tafiti ambazo zimefanywa hakuna dietary relationship ambazo zinaweza sababisha pumu au pia kusaidia pumu kuwa hafifu. Yani hizo hazijaonekana, hakuna evidence kwamba chakula, watu wamejaribu kutumia vitamin tofauti tofauti, vyakula tofauti tofauti, either vyakula au vitamin kama madawa, vitamin A, vitamin C, vitamin D, E, kuangalia kama inaweza saidia. Watu wanasema ina boost immunity, inaweza kusaidia pia kuchangia katika pumu kuwa vizuri, na hakuna utafiti wote ambao umeonyesha kwamba hivi vyakula vinasaidia. Kitu kimoja tu ambacho katika chakula kimeonyesha inaweza saidia, lakini pia utafiti haujakuwa strong sana, ni utumiaji wa mafuta yanaitwa omega 3.
Bado hujathibitisha,
So hizo peke yake ndo at least kulionekana kwamba kuna dalili labda inaweza saidia kupunguza makali ya asthma. Lakini vyakula vingine kama ni carbohydrate, kama ni protein, kama ni vitamin, tena vitamin zikigawanywa ile A, B, C, D zote zimeangaliwa moja moja na hakijaonekana hata kimoja ambacho kinaweza kusaidia katika kupunguza makali ya pumu.
Kuna huu usemi kuwa wavutaji wa sigara inachangia pakubwa sana kwa mtu kupata pumu.
Uvutaji wa sigara unasababisha, kama nilivyoelezea mwanzo, ni sigara kusababisha pumu si aghlabu, si rahisi, lakini ina athari zake nyingine tofauti katika mapafu. Na kitu cha pili ni kwamba mtu ambaye ako na pumu, kuna wale ambao sasa wakikutana na sigara ndo wanaanza kupata hizo attacks. Inakuwa juu ukiongezea moshi na baridi na vumbi na sigara juu yake, wakipata sigara wanapata kufungana, wanapata shida ya kupumua. Lakini sigara athari kubwa sana inasababisha ni ugonjwa ambao ni kama cousin ya pumu, lakini ni mbaya zaidi kuliko pumu. Hiyo tunaita COPD. Huu pia ni ugonjwa ambao unashika njia za hewa na ni ugonjwa ambao hauji kwa sababu labda ya genes au nini, ni ugonjwa ambao unakuja kwa sababu ya pollution, hali ya hewa kuharibika. So pollution and sigara ni the biggest pollution katika manyumba na hata nje. So ukivuta sigara muda mrefu inaharibu njia za hewa kwa sababu ni kitu kigeni katika mwili sigara. Si kitu ati mwili inahitaji au ni kitu ambacho ni muhimu katika mwili, hakina lishe, hakina kitu yoyote. So ukiendelea ukitia tu moshi, ukitia moshi, mwili pia huwa una react, unafanya mabadiliko, na mabadiliko yakiendelea mara kwa mara, mwishowe inakuwa sasa mwili unabadilika kabisa, mabadiliko inakuwa ni permanent, hayana kurudi tena mwisho, na hiyo inaweza sababisha kuzibana au kufungana kwa njia za hewa permanent bila kurudi nyuma. Uzuri au tofauti ya pumu na ugonjwa kama huu ni kwamba pumu ni ugonjwa ambao unaweza kufungua, unaweza funguka wenyewe njia za hewa, au kupitia madawa unaweza kufunguka mtu akaanza kupumua vizuri. Huu ugonjwa mwingine unaitwa COPD, hata ukipewa dawa kufunguka kwake si kama vile ugonjwa wa pumu.
Umu Saida kupitia WhatsApp hapa anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam, asante sana Umu Saida kwa kuendelea kwa nasi. Anauliza dokta, je, kuna chakula kinazidisha au kinasababisha pumu kuzidi?
Kwa hakika katika tafiti ambazo zimefanywa hakuna dietary relationship ambazo zinaweza sababisha pumu au pia kusaidia pumu kuwa hafifu. Yani hizo hazijaonekana, hakuna evidence kwamba chakula, watu wamejaribu kutumia vitamin tofauti tofauti, vyakula tofauti tofauti, either vyakula au vitamin kama madawa, vitamin A, vitamin C, vitamin D, E, kuangalia kama inaweza saidia. Watu wanasema ina boost immunity, inaweza kusaidia pia kuchangia katika pumu kuwa vizuri, na hakuna utafiti wote ambao umeonyesha kwamba hivi vyakula vinasaidia. Kitu kimoja tu ambacho katika chakula kimeonyesha inaweza saidia, lakini pia utafiti haujakuwa strong sana, ni utumiaji wa mafuta yanaitwa omega 3.
Bado hujathibitisha,
So hizo peke yake ndo at least kulionekana kwamba kuna dalili labda inaweza saidia kupunguza makali ya asthma. Lakini vyakula vingine kama ni carbohydrate, kama ni protein, kama ni vitamin, tena vitamin zikigawanywa ile A, B, C, D zote zimeangaliwa moja moja na hakijaonekana hata kimoja ambacho kinaweza kusaidia katika kupunguza makali ya pumu.
Dokta, pengine tu clear air. Kuna swali hapa ambapo naamini wengi wetu huwa tunasibishwa nao. Pengine mmoja ni mmoja katika waelekezi wetu katika studio za Al Haajar, wenyewe wanasema mtu akiwa mnene ana uwezekano wa kupata maradhi. So je, kuna uwezekano mtu kuwa mnene kupata maradhi ya pumu?
Ukiwa mnene, obesity inaweza changia, yes. Kuna yani obesity, uzito ukizidi katika mwili inasababisha maradhi mengi ya katika mapafu. Mojawapo pumu, lakini kuna maradhi tofauti tofauti ambayo yanaweza kumsababisha mtu awe na shida ya kupumua. Kuna maradhi mengi ambayo mengi sana sana hizi dalili zinakuwa wakati watu mwenye uzito, mtu ambaye ako obese,
Break.
especially wakati wa kulala, wakati wa kilala ndio kuna ugonjwa mmoja ambao unaitwa sleep apnea ambayo unakuja wakati ukilala, mtu unashindwa kupumua wakati wa usingizini. Kama uko macho unakuwa afadhali, unapumua vizuri, lakini ukilala tu ukipatwa na usingizi, njia zako za hewa zinafungana na unashindwa kupumua, unaanza kukoroma au pia hewa inakatika kabisa. So hiyo inasababishwa na uzito. Alafu kuna pia shida nyingine ya kupumua ambayo haina uhusiano na kulala, hata ukiwa macho pia inasababisha unapumua kidogo hafifu kulinganisha na watu ambao si wazito. Ugonjwa ambao unaitwa obesity hypoventilation syndrome. Hii inasababishwa na chembechembe ambazo ziko katika mwili ambazo zinasababishwa hali yako ya kupumua inapungua kidogo, yani ile nguvu ya kupumua inapungua, we haupumui vizuri, haupumui na nguvu, kwa sababu mafuta yanatoa chembechembe ambayo yanasababisha ubongo na slow down katika unajua kupumua nataka na kugenerate, una njia nini, mapafu au kifua kinapanuka, hewa inaingia na kutoka. Lakini sasa kama huna nguvu za kifua kupanuka na hewa kuingia na kutoka, unapata shida kama hizo kwa watu ambao miili yao ni mizito. Na pia kuna dalili kwamba inaweza sababisha pia asthma, inaweza changia katika kuendeleza au kusababisha ugonjwa wa pumu pia.
Pengine dokta, kuna any relationship between asthma and tuberculosis? Because tunaona katika maradhi mengine, maradhi ya kisukari, anayekuwa na maradhi ya kisukari habali kuwa na maradhi ya presha, na anayekuwa na maradhi ya presha kuna uwezekano akapata maradhi ya kisukari. Je, Kunao any relationship between asthma na kifua kikuu?
Hakuna, lakini kama kuna uhusiano wote ni uhusiano distant relationship. Sio ati kwamba zimeingiliana kwa sana. Distant relationship. Labda katika utumiaji wa madawa ya pumu, especially kwa watu ambao pumu yao itakuwa ni severe. Kuna madawa ambayo wanapewa ambayo yanaweza kurudisha hali ya immunity katika mwili. Kuna madawa tunapatia inaitwa steroids ambazo zinaweza kurudisha immunity ya mgonjwa. Immunity ni kinga ya mwili ya kupigana na magonjwa. Sasa kama watakuwa wanapata dawa hizo, then kinga zao zitakuwa zina upungufu kidogo, so inakuwa rahisi kwao kupata magonjwa kama TB. Lakini kwa njia nyingine sidhani kama kuna uhusiano. Sijui kama kuna uhusiano, sijai kusikia kama ukiwa na TB ni rahisi kwako kupata pumu, au ukiwa na asthma, ukiwa na pumu ni rahisi kwako kupata TB. Ile shida ambayo unaweza kupata ukiwa na TB ni shida ambayo kuna shida nyingine ambayo imefanana na kama pumu lakini si pumu. Inaitwa COPD. Kwa sababu ukipata TB wakati mwingine, wakati ukipona, TB inaweza athiri mapafu, inaweza kuathiri pia bomba za hewa. Zile airways inaweza pia kuziharibu, alafu zishindwe kupona, zisababishe ziwe zimefungana na iwe hewa kupita inakuwa shida kwa mtu ambaye alikuwa amepata TB. Lakini sasa TB huwa mara nyingi haiathiri mapafu yote, inaathiri tu sehemu moja au mbili za mapafu. Kwa hata kama itaathiri hizo bomba, itaathiri tu sehemu fulani za mapafu, hazitaathiri sehemu mzima za mapafu. Na hizi kwa sababu haifanani na pumu, kwa sababu pumu ni ugonjwa ambao leo umefungana, kesho uko wazi. Hizi kwa sababu ya kovu ambazo zitakuwa zimeachwa na TB, zile pipe kama zimeathirika zitafungana throughout, hazitakuwa ni zenye kufunguka tena.
Waladat Ali anauliza ukianza kutumia inhaler utatumia maisha au kuna uwezekano wa kupona na kuacha dawa kabisa?
Sa katika kutibu pumu, inhaler ni katika dawa ambayo muhimu sana katika, hatujazungumza kuhusu vile utatibu pumu, lakini inhaler ni katika dawa muhimu katika matibabu ya pumu.
Tulikuwa tunakuja huko katika hii awamu ya pili.
Na kwa hakika kwamba mara nyingi, kwa sababu pumu, hata wakati ambao wewe mtu huna dalili ya pumu, haimaanishi kwamba huna ule ugonjwa, ugonjwa umepotea.
Haraka haraka tu.
Inamaanisha kwamba ugonjwa umekupatia uko chini, uko katika level ya chini ambayo haijafikia kiwango ya kukupatia dalili. Lakini uko tu chini kwa chini, uko unaendelea background uko. Na huwa tunasisitiza na tunahamasisha wagonjwa wa pumu waweze kuendelea kutumia dawa bila kuacha, kwa sababu ule ugonjwa ambao uko chini kidogo pia uko na athari ambazo baadaye zinaweza kutokezea zimletee matatizo. Sio kusubiri mpaka upande ifikie kiwango ambacho sasa kinakupatia dalili umeshindwa kupumua ndo utumie dawa. Kwa sababu unajua ugonjwa unapanda polepole, umetulia chini lakini huwa unapanda polepole. Sasa mpaka ufikie kiwango fulani ndo utaanza kupatia dalili kama ni kushindwa kupumua, kukohoa, lakini kama haijafikia kiwango hicho hautakupatia hizo dalili. So level ambayo itakuwa haijafikia kupatia dalili pia ni muhimu kwetu kuutibu ule ugonjwa, si ati kuacha tu ukae hivyo bila kutibiwa. Kwa hivyo huwa tunahamasisha mara nyingi sana wagonjwa wa pumu wao wanatumia dawa hata kama hawana dalili yoyote. Na hiyo kwa sababu tusema ugonjwa wa pumu ni ugonjwa wa maisha, kwa hivyo inamaanisha watatumia dawa maisha. Lakini mara mara huwa tunazungumza na wagonjwa pia, kwa sababu kutumia dawa pia mara nyingi huwa wagonjwa wanachoka, inakuwa ni too much. So kama tumeona it's safe, ambao madaktari wanaweza kukaa akasema wewe hujapata dalili kwa muda wa miaka mmoja, miaka miwili, na tumeona unaendelea vizuri, uko safe, sasa tunaweza kupatia nafasi ya kuacha dawa kwa muda Alafu tukuangalie utakuwa vipi. So during that time tutakuwa tunakuangalia kwa makini, kwa sababu unaweza kuacha dawa leo alafu kesho ukapata attack ikakuwa ni shida kwako. Lakini sasa ukiwashisha dawa pia tunataka tukuangalie kwa umakinifu ndio isikuletee shida baadaye. Hatuwezi kuambia acha tu dawa, wewe umepona, nenda ukafanya vile unavyotaka. Hiyo itakuwa ni kuhatarisha maisha ya mgonjwa.
Asante sana daktari. Mwadhe Sharifa anauliza family history ya
Rhinitis.
Rhinitis. Je, inachangia mtoto kuwa na asthma instead ya rhinitis?
So kama nilivyoelezea mwanzo, hiyo rhinitis ni kama tu ile swali lile lile ambalo limeuliziwa la eczema. So hizi magonjwa zote, pumu, rhinitis na eczema, zote hizi ni magonjwa ambazo chanzo chake ni allergy. So kama nilivyoelezea kwamba unaweza kuwa na moja katika hizi, na mara nyingi unaweza kuwa na moja, mbili, tatu, zote ziko katika mtu mmoja. Rhinitis ni allergy ya mapua. Hii ni ukipambana na vumbi, ukipambana na baridi, ukipambana na moshi, badala ya kushikwa na kifua unashikwa na mapua, kwamba pua zinazibana, unaanza kuchumua, unaanza kutoa makamasi. So hiyo ni allergic rhinitis. Na hazisababishi, hii ni ugonjwa tofauti. Lakini sasa kuna theory nyingine ambazo inaitwa, tunasema kwamba hizi njia za hewa zinaanza hapa kwenye pua zinafika mpaka kwenye mwisho wa mapafu. Si kwamba hii ni sehemu nyingine tofauti na hii ni sehemu nyingine tofauti. Ni vitu ambazo zimeshikana, is continuous. The system ni continuous. Kwamba wewe unaweza kuwa labda zote hizi zinaweza kuwa ni allergy. Unaweza kushikwa pua zaidi kuliko kifua, au unaweza kushikwa kifua zaidi kuliko pua, lakini mwisho wake ni kwamba hizi zote ni sehemu moja na zimeshikana na zote ni mfululizo, yani hazina difference kwamba is this not a different system and this is a different system. Kwa hivyo unaweza kuwa na moja na nyingine labda imetulia kidogo, inaweza jitokeza baadaye, lakini si ati kwamba moja inasababisha nyingine.
Asante sana daktari. Kwa haraka haraka kutokana na muda, device anauliza, je, dokta, kufura kwa miguu ni ishara ya pumu?
Sio ishara ya pumu. Hiyo kuna ishara kufura kwa miguu inasababishwa na vitu vingi. Lakini almuhimu vitu ambazo zinatutia wasiwasi kama madaktari ni shida za moyo, shida za mafigo na shida za maini. So mtu akifura miguu miwili zote lazima aende akapimwe moyo, akapimwe maini na apimwe mafigo. Hii kwa sababu ni mkusanyiko wa maji katika mwili zaidi kuliko inavyohitajika. Lakini pia ukifura mguu mmoja kuliko mguu mmoja ukifura na mwingine usipofura, hiyo pia ni hatari zaidi, kwa sababu inaweza kuwa mtu labda mishipa yake ya damu imezibana, anashindwa kupitisha damu. Kwa hivyo lazima aende akaangaliwe kama kuna clot, damu imeganda, ndio aweze kutibiwa. Lakini haina uhusiano na pumu.